Kopa katika exclusive na waandishi wa habari juzi katika birthday ya Mama Samia, aliulizwa swala hilo akasema kwamba Diamond mpaka sasa hivi hajatoa mahari yoyote na hakuna mahari yoyote ambayo imepelekwa.
Ni kweli hajatoa?
Lakini nasikia kwamba kesho ni sherehe.
Hapana, wameshaahirisha hilo swala, limeshaahirishwa.
Ndugu wametolewa Zanzibar, wako hotelini Serena wamelala.
Wako tena, lakini tayari upande umeni umekataa.
Kumbe kuna ndoa
Kuna ndele imetumika.
Kina Domomo.
kumbe kuna harusi inakuja.
Hatari.
Kumbe kuna harusi inakuja.
Hakuna haolewi. Mimi nipo hapa, mnipige mawe mpaka nife.
Mwezi wa pili unaingia huo.
Mnipige mawe mpaka nife. Mimi nilimwambia Mwambino, ukioa umekufa kimziki.
Surprise ya
Nimwambia umekufa kimziki. Wewe nabii, wewe nature yako ni ya uasherati. Nature ya Mwambino ni ya uasherati
Anasema kuzaa na mwanamke ndo namna pekee ya kudumu naye pia.
kabisa. Amezaa na ngapi ameshindwa kudumu nao?
Zari yupo kila siku naye yule. Wanaigiza naye kwenye
Ana jipya, mwambie tu ana jipya. Zuchu atoke afanye maisha, achane mambo hayo mengine, ni mkubwa kuliko yeye.
Harmonize na Kajala sasa hivi umeshindwa kwenye ile kuwarudisha.
Sasa ana mpenzi wake mpya. Ana mpenzi wake mpya.
Abi.
Abby Chams, mtoto wa 2000.
Lakini umesema kwamba ndo furaha yake ipo kwa Kajala pia.
Yuko na Abi, unasemaje furaha yake Bokajala? Yuko na Abby Chams. Mtoto wa 2000. Unajua watu wa 2000 wanaangalia katuni tu kutwa kucha.
Anasema Harmonize pesa sasa wa mama zimekuwa kidogo anaspendi sana huko.
Lazima kwa kweli hela mtoto anakula kwa wiki, anakula milioni 18 Abi kwa wiki.
Abi.
Milioni 18 ya Harmonize.
Na hilo hujatia neno lolote.
Mpaka kadi ile imechubuka. Haki yake, haki yake. Haki yake. Nawe nakushauri usitie maneno kwenye mapenzi ya mtu. Tena penzi likuwa jipya. Acha mdomo.
Tie pesa.
Acha wa enjoy. Usifanye lolote, wacha wa enjoy.
Nikusikia unazungumza pia na Zuchu huko mbioni. Kwenye hili unaongea gani pia?
Anatoka sasa kama familia na familia, mmekaa mmekubaliana vitu afu hauvitekelezi. Akaya ngoje nini?
Unasema umeweka ndele pale. Zimehusika.
Akaya ile atoke. Mimi naambia Zuchu, it's your time. Toka ushaini. Toka ushaini tuipeleke Bongo Flava sehemu nyingine.
Wale ni wapenzi wale.
Atoke afanye kazi.
Baada sasa hivi ameisha pia eh?
Sasa na nini? Mtu sio nimemsamehe.
Umemsamehe.
Kaja bwana, naona kazi unapata pekee yako, ngambia njoo. Uwe na adabu siku nyingine, uweze kushindana mimi. Bwana kweli sisi tulifa. Uliona interview mwenye asifia bwana, nyumba umejenga ndio umetuinspire.
Kuona kweli.
Umemsikia, si umemsikia?
Umeinspire wasanii wa Tanzania.
Hadi yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe. Amenyosha mikono juu kidogo.
Aushe, hili ni dudubwasha. Unaingia unakoga, unachota, unaondoka. Unaingia unakoga, unachota, unaondoka.
La mwisho kwa watu wako.
Jamani, endeleeni kusubscribe katika YouTube account yangu Goma lipo trending saizi. Mzigo tayari unaona unazidi kuondoka. Mzigo uko namba 10 saizi. Tunaenda kuitafuta namba 1 on trending. Ndoa huku na kichaa cha paka.
Mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko hapa bana kwenye uzinduzi wa Jizo Sound.
Jesus Sound tajiri.
Tuko na Mwijaku pia.
Vipi hali zenu?
Sasa tunazungumzaje kitu?
No, mimi napenda, unajua tulikuwa na dream. Ukifuatilia historia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, alikuwa anapenda sisi Tanzania hapa Afrika Mashariki tuwe wa kwanza kwenye vitu vingi, lakini hatukupata bahati ya kupata watu wavumbuzi wa bidhaa au product. Tumekuwa tukiimport, ndio maana Tanzania inasifika kwa kuimport bidhaa kutoka nje. Sio kwa nia mbaya, lakini tuna import bidhaa ambazo wao hatujui tunataka nini. Umeona, kwa hiyo tunajikuta tunatumia vitu lifespan yake sio ndefu, kwa sababu wale hawajui culture na lifestyle zetu za huko. Lakini unampata mtu kama Jizo amekulia kwenye life, maisha yetu, anajua Afrika wanataka nini, Afrika Mashariki wanataka nini. Kwa hiyo inatupa urahisi ya kupata product ambayo unajua kabisa hii product anajua taste yetu sisi. Kwa hiyo mimi I'm so proud of him, na ninapenda sana kuwa na karibu na watu ambao wana think beyond the boundary. Why speaker amekuja nazo. Life is so tough. Watu wengi tunahitaji vitu ambavyo vya kuturefresh. Tumekuwa tukiimport maspika. Kwa hiyo yeye kawaza kabisa wabongo wanapenda sound, wanapenda kuenjoy, wanapenda yani kula bata.
Ndo maisha yetu ya Tanzania haya.
Yes, kwa hiyo ametuletea kitu ambacho Kitatupa faraja. Kwanza unatumia kitu cha kwako, yani kikiharibika ninaweza kumfuata mtu.
Unakipeleka pale.
Bwana, hii imeharibika, kwa nini haitoi sauti fulani? Au spare yake nitapata wapi? Maana tunambana hapa hapa ndani.
Okay, sawa.
Yuko nimependa.
Nikupongeze pia kwenye hili. Umekuwa ni miongoni mwa influencer ambao huna mipaka, unafanya na kila aina ya bosi pia. Tunafahamu Majizo ni FM, leo pia ulikuwa Wasafi kwa Diamond pale. Unaweza vipi hasa hivi vitu Mwijaku?
Mimi kwanza nikwambieni, siachi hela, alafu sina adui mimi. Nyinyi sijajua mnaishi vipi mtandaoni. Mimi sina adui. Mimi ni kama Marekani, friend with benefit. Rafiki mwenye manufaa, yani una manufaa mimi utakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi kampuni yoyote nafanya nayo kazi as long sitaingiza competition ya kitu ninachokifanya. Lakini kampuni zote nitafanya nazo kazi. Yaani leo Jizo anamiliki EFM analetea dili la milioni 15 nikatae? Nitakuwa mpumbavu, mtu wa hovyo. Mimi nataka kuishi vizuri. Nataka nijenge gorofa lingine, niwe na magorofa matano. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvi-entertain. Mimi niko hapa kuhakikisha kuwa natumia ujana wangu nikiwa na nguvu. Sitaki kuja kumlaumu mtu. Sitaki kuja kuwa mimi labda kama Chidi Benz au Dudu Baya, kila mtu unamuona adui baada ya uzeeni wako. Sitaki mimi kuwa mtu kama huyo.
Unapata wapi nguvu? Kwa mfano kama leo nilikuwa unajua pale Wasafi, moja maswali ulikuwa unaulizwa unaishi vipi na Diamond, unamuita pale Mwambino na mbele ya watangazaji wake, hiyo guts na uwezo wa kuzungumza vipi? Mwijaku sometimes wao feel kwamba
Inatakiwa ujue Mwambino maana yake ni nini. Mwambino ni kiha. Ni mtu ambaye ana ndoto za uongo, yani mtu ambaye hatimizi ahadi, ni mtu muongo. Kwa hiyo mimi sio jina baya. Ni kweli mtu alituambia analeta ndege, hajaleta ndege. Sasa utasemaje Mwambino ni mtu sio Mwambino? Ni Mwambino kwa sababu Mwambino ni mtu ambaye ni mjanja mjanja. Ni lidubwasha ambalo lina uongo, kila aina uongo duniani. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, linaitwa Mwambino.
Lakini ndio hiyo umesema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekusaidia sana kwenye kukupa pesa.
Nimefanya kazi, kwani leo Majizo sikanipa dili, mimi nazitangaza hizi speaker. Nije ukiniletea maiki nikatae, nitakuwa mpumbavu. Yaani nitakuwa mjinga niseme sijawahi kupewa dili. No, mimi ukinipa dili lazima ni appreciate kwa sababu nimechukua hela. Mimi nilikuwa balozi wa kampuni yake ya kubeti. Kanipa a lot of money, kanisafisha mpaka World Cup. Nilikuwa na ndoto ya kwenda World Cup. Kanipeleka. Sasa kwa nini niseme kwa amenilipa hela nzuri? Kwa hiyo, yani mimi ukifanya kitu siwezi kukideny niseme hamna haja. No. Mimi ukweli wako nitasema na maovu yako nitakwambia.
Lakini kwenye hili pia, jana Baba Levo alizungumza kuhusu Mbosso kujitoa na Diamond akasema for free. Baadaye ukasema kwamba kuna tajiri wa kutoka
Sio for free. Kuna tajiri kutoka Muleba, tajiri ambaye amemsponsor Chino Wanaman.
yupi huyo?
Huyo tajiri usichezee. Na wanadanganya tu kusema for free. Mbona hawajaziachia account za digital zote?
Sasa hivi.
Mwambie atuonyeshe mapato ya digital, mahela zote alizoingiza Mbosso waziachie. Yaani unaweza ukadanganya ukaambia tumemwachia for free. Haya, Mbosso kwenye digital platform katengeneza bei gani?
Bongo Trendy TV.